Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kumalizia katika kitabu chake cha Ar-Ruh. Ibn al-Qayyim rahimahullah ana kitabu kinaitwa Ar-Ruh, roho. Anazungumza masala yote ya roho, hata haya ambayo tunayazungumzia yamo humo katika kitabu chake. Kwa kirefu sana anaeleza maisha ya roho katika barzakh, katika pepo, mpaka mwisho wa maneno kama haya. Kitabu kizima ametunga rahimahullah ta'ala. Akaeleza na miongoni mwa dalili ya kukutana kwa roho za waliokufa na roho za walio hai ni kwamba mtu anapolala, idha kana fil manam, nasoma maneno yake kwa tafsiri haraka haraka kwa sababu ya wakati umemalizika. Anasema miongoni mwa dalili ya kwamba roho za walio hai na roho za waliokufa zinakutana ni kwamba pale mtu anapolala aliye hai humuona yule aliyekufa fil manam, anamuona, na anapomuona wanazungumza, anasema maneno yake, fayastakhbiru, anamuuliza habari yule aliye mait, anamuuliza habari za yule aliye hai, au yule aliye hai anamuuliza habari za yule aliye mait. Katika usingizi wanazungumza. Pale wanapozungumza fil manam, hiyo ni dalili ya kwamba roho zao zimekutana fil manam. Ile ni roho umeikuta katika manam. Yule aliyekufa yuko katika barzakh na wewe ule hai uko katika manam, katika nusu ya mauti. Wewe uko katika nusu ya barzakh na yeye yuko katika barzakh. Mnakutana pahala, mnazungumza maneno hasa ambayo unaweza ukayafahamu, asubuhi ukiamka unaweza ukayakumbuka. Anasema Ibn Qayyim, fayukhbiruhu almayit bima la ya'lamuhu alhayy. Wakati mwingine mpaka maiti huenda akamwambia yule aliye hai maneno ambayo aliye hai hayajui. Akamwambia nenda pale fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Yule aliye maiti akamueleza yule aliye hai, kuonesha ushahidi kwamba taltaqi arwah al-amwat bi arwahi man bi arwahi al-ahya.